Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewapongeza timu ya Tabora United kwa kushinda dhidi ya Young African ambapo wameshinda magoli 3 na Yanga ameambulia goli moja tu. Samia Suluhu ametumia majukwaa yake ya mitandao ya kijamii kwa kuandikia ujumbe mzito Tabora United kwa ushindi. Samia Suluhu awaandikia ujumbe huu ambao ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo: Pongezi kwa Tabora United kwa ushindi wenu dhidi ya Yanga katika mchezo wa ligi kuu. Ninyi na klabu zote washiriki mnaipa ligi hii thamani inayovutia uwekezaji kibiashara na ajira na yenye mvuto wa kipekee katika ukanda huu wa Afrika. Endeleeni kutoa burudani kwa mamilioni ya Watanzania ndani na nje ya nchi yetu. Kila laheri. Hayo ni maneno ya hekima kweli kweli ambayo yametolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu kwa kuwapongeza Tabora United kwa ushindi mkubwa kabisa dhidi ya Young African, ambapo Tabora United ameshinda 3 na Yanga ameambulia goli moja, na Yanga unakuwa ni mchezo wa pili kupoteza. Ikumbuke kwamba Yanga mchezo uliopita alicheza na Azam, aliweza kupoteza mchezo huo kwa kufungwa goli moja dakika ya 33, ilitosha Azam kuweza kuchukua point 3. Na siku ya leo Yanga katika Azam Complex anapoteza tena kwa mabao 3, so inakuwa ni wakati mgumu kweli kweli kwa timu ya Young African kuweza kuwa na mwendelezo mzuri katika ligi kuu hii ya NBC Premier League. Na hii ni KOA TV, karibu katika KOA Sports. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe na turn on notification, na kama ukipendezwa zaidi unaweza kashuka sehemu ya comment section ukatoa ni nini mtazamo wako kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Chao.